Bwana White Mapesa, leo kwa mara ya kwanza hapana shaka mnajivunia kuwa sehemu ya mara nyingine tena timu yenu inaarusha karata kimataifa baada ya msimu uliopita kuondoshwa na Rivers United. Mmejiandaaje? Maana msimu mmeanza vizuri, sasa hizi bado mko unbeaten, mnakwenda kimataifa sasa. Mmejipangaje?
Niseme mwanzo wa kupoteza ni mwanzo wa kujipanga vizuri. Tulipoteza ndo tukakumbuka kwamba ni jinsi gani ya kujipanga. Kwa hiyo tulianzia kwenye ligi, tumeonyesha umwamba, hatujafungwa mechi 40 mpaka leo tunaingia mechi 41 hatujafungwa, na haya ndo matokeo kamili ya kwamba tunaenda kufanya kitu kizuri juu ya mechi za kimataifa. Hawa Zalan ambao tunategemea kuenda kucheza nao muda si mfupi, kifupi watajuta, watabeba wenzao River ambao walipapatuaga mwaka jana, lakini mwaka huu tunaenda kufanya kitu kizito sana. Nipongeze tu uongozi mzima, kabineti nzima chini ya rais wetu Mwamba. Mimi napendaga kumuita Bei wa Yanga. Huyo ni Bei wa Yanga, Mwamba yule. Ni Bei wa Yanga, ni Mwamba yule. Kitu ambacho ameenda kufanya kwenye kikosi kikubwa sana, kafanya mapinduzi makubwa. Tuliangalia mara kwanza benchi la ufundi chini ya Cedric Kaze pamoja na Nasri Dabi. Waliangalia kwamba mwaka jana tulienda kupoteza kwa kutumia wachezaji ambao hatukuwatumia kina Mayele na wengine. Kwa kweli wamelifanyia kazi hilo upande wa ITC na vitu vingine, lakini pia wameongeza wale wachezaji wengine kama Aziz Ki na wengine na wengine kwa ajili tu ya mechi za kimataifa. Niseme tu haraka haraka kwamba sisi tutaenda kufanya vizuri kuanzia leo na Mungu akijalia tutaenda kucheza nusu finali klabu mabingwa.
Unaiona mechi ya namna gani? Zalan watu wanachukulia kama timu rahisi sana na ambayo kwenu itakuwa sehemu kama ya kujipitisha tu, yani kama mwembe wa uani tu mnaenda kupiga. Wewe unaiona mechi ya namna gani?
Mpira wa sasa hivi sio karne za nyuma kwamba ukishaizania timu ni ndogo ni ndogo tu. Hata sisi wenyewe kwa upande wetu nchini Tanzania hapa tulikuwa tunabezwa kwa East Africa pamoja Uganda na Kenya na sehemu gani, tulikuwa tunabezwa, tulikuwa tunachukulia kama nchi ya Tanzania ni timu mbovu tu ambayo mkienda unapiga tu. Lakini sasa hivi hapo mageuzi makubwa sana. Hizi klabu sio za kuzibeza kama hivi. Kwa mfano hawa Zalan imebebeka kwamba vyombo vya habari na wengine wachambuzi wa mpira wanaona kama ni timu ndogo. Timu ndogo haisingeshiriki Champions League kama hii hapa. Unaona, yani timu ndogo ambayo wewe huwezi kuizania kwamba hii ndo timu ndogo isingefika kwenye hatua hii, kwamba nao ni mabingwa, ndio maana tunaenda kucheza nao. Ina maana wana uwezo fulani. Ina maana tukienda kuwadharau au tukichukulia mawazo tu ya haraka haraka kwamba tunaenda kuwadharau, tunaweza tukapoteza. Mimi niseme tu hii timu Zalan ni timu nzuri ambayo tunaenda kucheza nao, na kwa sababu nzuri ndio maana tumepangwa nao. Ina maana hii hatua ya awali ndio maana na wenyewe wameanzia hatua ya awali ya kwamba timu ni nzuri, sio ya kuibeza wala sio ya kuichukulia kejeli, lakini uwanjani wataenda kuonyesha kitu na sisi tutaenda kuonyesha kitu, ila tu nikiri kwamba kikosi changu kipo bora.
Na mmekuwa na changamoto ya kuruhusu magoli na wakati huu tena licha ya kuruhusu, lakini mnatanguliwa, baadaye mnakuja mnafanya comeback na mwisho wa siku mnapata matokeo. Ni kama timu yenu ina beti hivi, yani hata tukiruhusu tutakuja kufanya vizuri baadaye. Hamuoni kwamba kuna uwezekano wa kuja kuwapa shida wakati mtakapokwenda kukutana na timu ambayo huenda ikawa imara zaidi kimbinu pale ambapo itakuwa imewatangulia?
Nikiri kweli tumekuwa ni wadhaifu fulani wa kuruhusu magoli tangu tulipokutana kwenye mechi ya mwisho ya shirikisho ambayo tulicheza na Coast kule Arusha, tuliruhusu magoli matatu na mechi zote ambazo tulizifuatia kweli tumeruhusu. Lakini mimi nishukuru sana benchi la ufundi chini ya Nasri Dabi, ni kocha mzuri ambaye anajua matatizo kwamba ni wapi tunafanya hiki na hiki na hiki. Tulikuwa na tatizo la ufungaji midfield, amezirekebisha, na sasa hivi nyuma kidogo tuna mapungufu. Yaani ni kiufupi kama namba 6 asipocheza Bangala mara nyingi sana timu huwa inaenda inayumba kwa fulani, kwa sababu vitu viwili ambavyo vinaweza vikasababisha. Moja, majeruhi ya wachezaji wa katikati, nikizungumzia upande wa Mwamnyeto na pamoja na Dickson na mwingine ambaye upande wake ni Bangala. Kwa hiyo inalazimika Bangala ashuke acheze namba 4 au namba 5, alafu Dickson Job atoke kushoto kama mechi ya juzi, ili atoke kulia ili aongeze nguvu. Ndio maana unakuta vitu kama vile vinajitokeza. Lakini mimi nipongeze tu benchi la ufundi chini ya Nasri Dabi, nirudie kusema kwamba wanaona matatizo kama hayo awamu nyingine haitoweza kujitokeza kwa sababu wachezaji tulionao ni wachezaji professional East Africa na Afrika Kati, kwamba wanaenda kupambanua, watajua kwamba jinsi gani ya kukava Ili tuweze kufanya hizi clean sheet zinazopotea kila siku kwa Diarra. Binafsi hata sisi mashabiki tunaumia kwa sababu ni goalkeeper ambaye kachukua goalkeeper bora mechi chache sana ambazo hakufungwa, tulifungwa magoli 8 tu, na beki ndo ile ile, hatujaongeza hatujapunguza. Sana sana tu Lomalisa upande wa kushoto, na upande wa kushoto bado anapokea na Kibwana. Basi ndo kitu ambacho kinaweza kufanyika, lakini niseme tu tuendelee kuwapa moyo, ni wachezaji wetu wanajua madhaifu, timu tumecheza nayo, yani tumetoka nayo, sasa hivi ni msimu unaenda huu wa tatu wachezaji wengine, msimu wa nne wachezaji wengine, lakini mapungufu yanaenda yanazidi kupungua, na ndio kikosi bora kwa Afrika. Yaani ukizungumzia habari ya vikosi ambavyo viko Tanzania, mojawapo kikosi cha Yanga ndo kikosi bora. Achana na hao watu wa historia, sijui robo final, sisi hatuna sisi historia. Tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri, tuna mwamba, makocha wazuri, tutaenda kufanya kitu kizuri.
Umezungumzia changamoto ya kuruhusu magoli kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Mmoja wa walinda milango wa Tanzania Jeremia Kisubi aliposti kwenye mtandao wake wa kijamii akimuomba, anampenda sana Diarra, lakini amemuomba kwa wakati huu ambao kumekuwa na shida arudi kidogo nyumbani akajipange upya. Unadhani comment ya namna ile ilikuwa ina ishara gani kwa kipa, lakini kwa ninyi pia kama mashabiki?
Mara nyingi sana tunasema kwamba mchezaji huwa anaunganisha vitu viwili, akili, mentality ambayo anaweza kufanya. Ndio maana mara nyingi tulikuwa tunawapa mapumziko, wanaenda wanapumzika nyumbani wanarudi. Lakini kwa upande wa Jeremia Kisubi ninakumbuka tena posti yake moja hivi kipindi anacheza Ndanda pale, na sisi tulikuwa na goalkeeper Metacha pale. Kweli nao aliwahi kusema kwamba Metacha ni goalkeeper bora kwa Tanzania, lakini goalkeeper huyo huyo Metacha sisi tumemwacha. Sawa, akaendelea kujifundisha kwa magolikipa wa Tanzania, akasema Aishi Manula ni goalkeeper mzuri. Kwa hiyo ni posti zake mara nyingi sana anaposti. Lakini kitu kizuri mimi ninafurahia sana kama Jeremia Kisubi goalkeeper wa Tanzania anapenda kujifundisha kwa wachezaji wa kigeni kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho anacho. Kwa kufika hatua hii, kwa nini karuhusu hivi? Anahitajika kupumzika. Kwa hiyo anaujua uwezo wake kwamba uwezo wake uko wa namna hii. Ndio maana ameona kwa nini unapungua, hebu mpeni likizo aende akapumzike, atakaporudi atakuwa akatuliza akili. Niseme tu kwamba hii ligi ina pressure, na hususan hizi mechi back to back tulizocheza kuanzia Arusha mpaka hapa siku ya Mwananchi, tunakuja dabi, tunakuja hii nani Simba na Yanga, tumekuja hapa jana tumecheza na Azam. Ni mechi zenye pressure zinazohitaji kishindo. Kwa hiyo unakuta beki na pamoja na makipa mara nyingi sana wanaenda wanacheza kwa muda mrefu, na unakuta akili zinachoka, wanahitaji mapumziko. Lakini kitu kikubwa zaidi ataenda kufanya vizuri na atatulia. Tunao makocha wa akili wa kuseto akili, watampa likizo. Kama ni likizo basi ataenda kupumzika. Baada ya hapo tutafanya kitu kizuri.
Tunakwenda kwenye mchezo wenu wa kimataifa mkiwa na baraka zote kutoka kwa rais wa TFF ambaye alitembelea mazoezi ya timu yenu. Inawapa nguvu kiasi gani kuwa na baraka kutoka kwa rais mwenye mamlaka ya juu kabisa ya mpira Tanzania?
Niseme ni kwamba ni jambo zuri, ni jambo zuri.
Unacheka hii.
Ni kitu ambacho kwetu sisi kilikuwa sio cha kawaida. Unajua hapa katikati tumekuwa na mzozo mkubwa sana na TFF. Yaani nikizungumzia pamoja na rais, kutokana na matokeo au na idara zake zinavyofanya vibaya. Kwa hiyo tulikuwa tunamshutumu moja kwa moja yeye. Unaona hata jambo la Manara tulimshutumu yeye, Marefa tunamshutumu yeye, vitu vingine tunamshutumu yeye. Kwa hiyo imegeuka kama ni adui kwetu sisi. Lakini kitu ambacho kakionyesha jana ni soka, ni soka. Yaani ni soka ambalo linavyotakiwa vile. Tusimchukulie kama ni adui ambaye kaja kwenye kambi yetu, au tusimchukulie ni mtu ambaye kiufupi kaja kama kutunyong'onyesha, kwa sababu matukio ya nyuma mengi alikuwa anatukandamiza, anafanya nini. Ila tu sisi tunachoenda kuangalia, tunaenda kudhihirisha kwamba kikosi tulichonacho sisi ni bora, hata kama wewe unatuongoza, lakini tunao uongozi bora na kikosi tunacho bora, tutaenda kufanya kitu kizuri.
Tuna ngapi leo ndani?
Zimepungua sana, 4 au kuendelea, au ndugu yangu alitajia kuna ngapi?
Wewe unasema ngapi?
Zipo nne baba.
Ziko 4.
Nani na nani zile?
Kuna Fei Toto mbili, kuna Aucho moja, kuna mwenyele kujitingisha mbili, moja
Mwenye ufalme wake
Mayele
Mayele
Mayele.
King.
Kingi.
Bwana, natakia kila laheri.
Hapo hapo.
Hapo.